Siku ya leo ni siku maalum kwa ajili ya mwendelezo wa kupokea wanachama wapya kutoka kwenye vyama vingine na wengine wanajiunga. Kwa siku ya leo, ndugu waandishi wa habari, tunapokea wanachama zaidi ya 30, lakini kwa niaba yao tuna wanachama 19 ambao wako hapa, ambao na wao tutawapa nafasi ya kujieleza. Ni hao wanachama ambao tumekuja kuwapokea kutoka Chama cha Mapinduzi. Kwa ndugu zetu wamewiwa kuja kuungana na sisi kwamba wameona chama pekee kinachoweza kuwavusha wananchi na kutimiza matakwa ya wananchi ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo.
Oyo, oyo, oyo.
Lakini niwashukuru wanachadema, unapovuna wanachama manake mwenyekiti na katibu na mheshimiwa diwani na kiongozi mwingine hakuweko huko. Manake nyinyi wanachama mnakiwakilisha chama vizuri, maneno na matendo yenu ndiyo yanafanya watu waipende Chadema na kuhamia Chadema.
Oyo, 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 oyo.
Kwa hiyo naomba hili sio ni sifa ya meza. Naomba hii sifa tuipokee yote wanachadema. Na mwanachadema popote ulipo, hebu sema maneno yale yanayokuwa mazuri yanavuta watu, tenda matendo yale ya mfano ambayo yatawavuta watu. Watasema huyu mtu anafanya haya ni mwanachama gani? Watasema wa Chadema. Ndio maana wanajiunga. Tunasema tunahitaji ukombozi mpya. Tena sio ukombozi ambao ni lele mama. Ni ukombozi ambao ni vita kubwa kuliko hata aliyopigana Nyerere kuwatoa wakoloni. Hii ni kubwa zaidi kwa sababu mmeona mazingira. Tena niwapongeze kwa ujasiri. Kwa ujasiri katika mazingira haya kujitoa hadharani na kusema mimi leo siko tayari kuwa CCM, naenda Chadema. Mazingira ya Chadema naifahamu, kesi kila siku, sijui nini, kile nini, lakini mmekuja, naomba Mungu atawalinda mtakuwa salama. Kuna ladha moja ya upendo iko ndani ya Chadema ambayo mtaionja kuanzia leo. Mimi nilikuwa mwana CCM, hakuna anayefikia hapa. Sawa ndugu zangu, lakini sikuwa na amani kama saizi nilivyo sisi Chadema.
Safi sana.
Ndio maana niliamua kuondoka.
Kama alivyozungumza makamanda mnaoingia leo kwenye chama chetu, binafsi naomba niseme napata faraja ya pekee sana. Wenzetu wanawanunua, lakini ninyi hamwezi kupangiwa bei. Hayupo mtu ambaye tunaweza tukasema tumnunue hapa, hata tukisema unampa milioni 50. Hivi kuna mtu mwenye thamani ya bei hizo? Kwa kuna wakati fulani mtu unaponunuliwa ni kudhalilishwa na kufedhuliwa. Kwa pili, ninyi hamjaja kwenye chama chetu kwamba mmekuja mpate vyeo fulani. Mnaowasikia wanatoka, anapotoka chama hiki mnaona anaenda chama kingine, wanaenda kuchumia matumbo. Kwa naamini kabisa ninyi hamko hivyo. Mmekuja kama wanachama, mmekuja tupigane. Mheshimiwa diwani wangu amesema sisi tunachotaka, tunataka sauti ya umma ianze kufanya kazi. Toka tumepata uhuru haijawahi kutokea wananchi ndio wakawa na sauti juu ya serikali yao. Toka jamani, kadi hapa.
Ameona Shakiwa.
Anayefuatia
Namba ngapi?
namba yake ni 8972483 ya Chama cha Mapinduzi. Asante sana.
Asante.
Anayefuata
Junior William Mwanji.
Junior Mwanji.
Junior Mwanja anatukabidhi kadi mbili.
Asante, anakabidhi kadi mbili.
Moja ya umoja
Kadi ya Umoja wa Vijana ambayo kadi yake ni 17 9332. Kamanda, karibu sana. Asante sana. Nadhani mnaona amevaa nadhani ya Godfrey Zambi.
Eliki Mbuba.
Eliki Mbuba kadi yake ni 0782548 ya CCM. Kuna mkabidhi ya kwetu. Asante sana. Karibu. Asante.
Pigieni makofi.
Asante.
Ndugu zangu, huyu alikuwa ni kiongozi, ni mjumbe wa serikali ya kitongoji cha Izila, na ameniambia ana kadi nyingine za wanachama wengine ambao tulisema hapa tunapokea 19, lakini tunapokea wanachama zaidi ya 30. Mbona uniambia kuna kadi nyingine unazo za wanachama ambazo nakutuma kwamba uzikabidhi? Ndugu zangu, hizi ni kadi Kutoka Chama cha Mapinduzi, ambao hawa kwa leo wengine wameshindwa kuhudhuria. Wameshindwa kuhudhuria wengine kwa sababu ya majukumu, lakini wakasema. Kwa hiyo kadi hizi tumezipokea kutoka tawi la Ivwanga.
Woye, woye, woye.
Chama cha Mapinduzi sehemu hiyo kinaenda kuisha.
Hakika.
Na huyu Bwana Mbuba alikuwa ni mjumbe wa kitongoji. Maanake muda wote nadhani mwambie mwenyekiti wako. Wameshindwa kuongoza baada ya kuteuliwa kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, wameshindwa kuongoza. Wameona kweli nguvu ya wananchi ni kubwa, na wanasema wanaungana na Chadema, chama cha wananchi ambacho kinataka matakwa ya wananchi, kinatenda kwa ajili ya wananchi. Wamekiri wazi kwamba wamewahi kuongoza awamu iliyopita, lakini walikuwa na nguvu ya wananchi. Kwa hiyo sasa hawana nguvu ya wananchi, kwa uteuzi wameshindwa kufanya kwa kazi kwa kuteuliwa. Kwa hiyo ameanza huyu, tunategemea muda wote mwenyekiti wake wa kitongoji cha Izila tutakuwa naye. Kwa hiyo Bwana Mbuba, nashukuru sana kwa kadi hizi, na tutakabidhi kadi zote za wanachama hizi, tutawapa kadi za Chadema. Karibu sana.
Hamna shida. Asante. Asante. Mama mchungaji, asante. Karibu sana. Karibu.
Umeniona Shakiwa, mimi nimeamua kujiunga na Chadema kulingana na uchaguzi uliopita haukutupendeza wote kwa ujumla. Badala ya kutumia demokrasia wakatumia ubabe, wakateua viongozi kama kuteua, kwa hiyo hatukupendezwa na namna hiyo.
Peoples. Kwa jina naitwa Pius Vincent Mwamlima. Nimekuja ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Nimekuja kutia nguvu. Nimekuja kutia hamasa. Nataka tuwe wanachama wa kweli, na haya maovu yanayotokea tujaribu kuyafichua. Mojawapo nitaongea swala moja kwa sababu ya muda. Tukija swala moja lilikuwa linaendea swala la ujenzi. Ujenzi wa madarasa. Hili swala la ujenzi wa madarasa limekuja kipindi ambacho wazazi wetu au sisi wenyewe tupo kwenye swala la kilimo. Lakini tumejikongoa, tumechangia zile fedha. Kuna maboma ambayo yameshaisha mpaka leo hii hayajafanywa ukarabati wa juu. Lakini mengine mpaka leo hamna kitu. Ukiuliza vinakuja vitisho. Jamani, hii lazima hivi ndio mapinduzi wanaoyataka kweli haya? Lazima tuangalie. Tuangalie swala la haki, utendaji kazi. Je, haya mambo hayapaswi kufumbiwa kwa
Nilikuwa chama tawala, lakini nimeona kwamba jinsi utendaji wa kazi ambao ulikuwa huko nyuma,
Mzee wa mzigo.
Nikaona haufai, watu wanapita bila kupingwa, nikaona hiyo siwezi kuvumilia, na mambo yanayoendelea sijapendezwa nayo, nikaona niungane na People's Power.
Mimi kwa jina naitwa Eric Jameson Mbuba, mkazi wa Karasha. Nikawa niko na mwenyekiti wangu ambao kama ulivyozungumza mara ya kwanza kusema sijui nikawa mjumbe nini, lakini mwenyekiti yule akawa mchungaji wangu kanisani, tukawa jirani sana. Lakini alipokuwa anagombea, mimi nilimsupport na tukawa tumeshirikiana pamoja na Mheshimiwa Paza pale tulikuwa naye. Na maana ndio aliyenipa hiyo kadi kwamba tumsupport mwenyekiti Shombe apite. Huko ndio maana tumeamua mpaka leo tumefika hapa. Nashukuru kutupokea. Tuko pamoja.
Nashukuru kwa jina naitwa Naomi Silwimba. Kilichoniunganisha sana sana ni kwa vile, kwa mfano ukipata matatizo. Matatizo ndugu zangu, viongozi wanachagua. Ukifiwa na mzazi, wanasema hujaongea vizuri, si uongeeje? Unamwambia nimefiwa na mama mzazi. Alafu hawakujali, wanasema kutuambia vizuri. Kwa hiyo nimeona bora nihamie sehemu nyingine. Kwa hiyo wanaangalia afya au wanaangalia kama una uwezo au una maisha mazuri, wanaweza kushika mkono. Na
uongozi uliopo katika kitongoji cha Izila tunataka tuutoe. Tubaki na Chadema. Tubaki na Chadema na makamanda tupo na tutapigana. Kama ni ndani tutaingia, tutatoka, hatutakufa, tutaingia, tupigane. Ila wana Chadema naomba tuwe kitu kimoja sana sana vijana. Vijana tusikae CCM, CCM kula kufai. Vijana tukae kutafuta huru, kutafuta tume huru ili uchaguzi wetu uwe imara. Tuwasapoti wazee wetu. Nadhani tulikuwa na kiongozi wangu pale. Alifanyia figisu na mchungaji wake ambaye ni wa CCM. Akamtoa katika uongozi wa kanisa. Kiongozi wangu pale akahama kwa ajili ya hilo. Sasa kumbe asijue kwamba makamanda yetu tuko nyuma. Na hivi tumeanza figisu figisu. Tumeanza figisu figisu za kutoa pale yeye kwamba wewe kama mchungaji uwe tena mwanasiasa. Hivi tuko leo tumeanzia hapo tumngoe. Akishangoka tu tunaingia sisi wenyewe.